Wakenya wakisubiri kutangazwa rasmi kwa matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 9, wana Azimio wameonyesha imani yao ya kutangazwa kama washindi.
Azimio, Azimio, Azimio. Bas.
Viongozi hao waliokutana katika ukumbi wa KICC kuwapongeza viongozi ambao tayari wametangazwa kama washindi, waliwashukuru Wakenya kwa kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi huo na kuwataka Wakenya kudumisha amani wanapongojea tangazo kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Indeed, ndugu zetu wa Tanzania na majirani walikuwa wanauliza, "What's wrong with you Kenyans?" kwa social media. Kwa nini you are not burning tires? Kwa nini hamfanyi hii? It's like everybody expects that after every 5 years, every election cycle, Kenyans will lose their patience. I want to congratulate our fellow citizens for remaining solid, remaining patient, and the outcome will shortly be known. And even after that outcome, we must remember that we are all Kenyans. We have only this country to call our motherland, and we're very proud of it. So
Viongozi hao wakionyesha imani yao ya kuibuka na idadi kubwa ya bunge, maseneta na hata magavana pindi tu nyadhifa zote zitakapotangazwa na uchaguzi wa gavana katika kaunti za Mombasa na Kakamega zitakapofanyika.
We have majority members of parliament as Azimio la Umoja. That's a fact. We have majority governors. So we had to debunk this thing which was circulating in the social media to the contrary. And we are just waiting now. We are confident. We are confident of a win. We cannot announce, we are not Chebukati, but we know that justice is going to be done. Hatutaki mengine, tumejua mengi sana tangu jana.
If you add Mombasa and Kakamega, whose by-election is coming later, you will see that we have strength around the country. If you look at our competition, they are just at about 130 members of parliament when I last counted. Even if it improves, it will not come anywhere near what we have.
Aidha, walisema kulingana na hesabu zao walizozifanya, wana matumaini ya kutangazwa kama washindi, wakiwataka wandani wao kuendelea kukesha katika ukumbi wa Bomas kuhakikisha hesabu ya huru na haki.
And by the way, we have tallied. It's just that we do not have the power to announce ourselves because the forms were on the portal and we took copies and we tallied and we know where we are. And we know if we had the power, by now we would have called it for ourselves. But we will wait. We will wait for that announcement. But please be upbeat. Know that Kenyans did give us the opportunity to steer the nation, and we are waiting for the official seal of approval.
Kando na hayo, baadhi ya viongozi wa Azimio wakiongozwa na gavana mteule wa Siaya James Orengo ameitaka idara ya upelelezi kuchunguza madai ya kuwepo kwa wizi wa kura. Orengo akiongeza kuwa idadi ya waliompigia kura kwa mwaniaji wa urais inazidi idadi ya kura zilizopigiwa mwaniaji mwingine kutoka baadhi ya sehemu za Mlima Kenya.
There's a criminal enterprise. These people should be arrested because in the presidential vote, there is one more, nearly 800,000 to 1 million votes that has been cast for the president, which has not been cast for the governor or the senator or the women rep. It can't happen that way. And in Mount Kenya, in fact, it is in Mount Kenya. So the DCI should take steps very quickly to bring these people to book.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa katika ukumbi wa Bomas ambapo hesabu ya urais inaendelea, mirengo yote ikionyesha imani ya kuibuka na ushindi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.